Bwana, mambo vipi? Kama kawaida bwana, siku leo tuko na official anaitwa Dogo Chidi ambaye anaitwa Dogo Chidi kutoka pale Mtwara, na siku leo anafanya bonge la show hapa ndani ya Newala Pazuri, na tuko naye kwa niaba ya kupiga mastori. Dogo Chidi, mambo vipi?
Kama kawaida plus.
Kama kaa harakati.
Shwari. Kama kawaida.
Hebu waambie kwanza wahusika ambao watahudhuria siku ya leo hapa ndani ya Newala Pazuri, kuna kitu gani ambacho umewaandalia kuweza kupata utofauti wa siku hii hapa leo, na ikiwa ni siku ya Jumatatu tumeamua kukabidhi hii siku kwa niaba ya kuweza kutupa burudani za Kisingeli. Ni design gani ambayo umejipanga kuwa na vitu vya utofauti kwa siku hii hapa leo?
Kitu kikubwa nilichowaletea kwanza mashabiki wangu na wanangu wa Newala, nimewaletea mzigo mpya, yani mzigo mpya ni huo unaanza kufunguliwa Newala hapa. Tumefanya kwa niaba kuzindua Newala hapa. Tunakuja kuizindulia hapa na madini ya kutosha. Kwa hiyo wanangu leo wajae wa kutosha, ni watu wa kutosha, yani madini ya kutosha, wao tu wasifeli. Yeah.
Naona ni promo zimekuwa nyingi hapa katikati kabla ya hii siku, nimeona promo zimekuwa ni nyingi sana na promo zimekuwa ni kubwa, na naamini ni miongoni mwa promo zimefika sehemu yake. Unalizungumziaje hili swala kwamba hii siku hautaweza kuifanyia utani, labda design yoyote utakuwa una perform kidesign ambao watu wanahitaji burudani?
Yeah, burudani itakuwa ni kubwa sana kutokana mwenyewe sio mchache, na najitambua, najielewa na mashabiki zangu wanavyonielewa, na nazidi kujitambua zaidi. Kwa hiyo mashabiki zangu naomba tu waendelee kusapoti mizigo yangu, hata kama nisipofika Newala, wakinisikia tu maredioni huko mtandaoni waendelee kunisapoti kutokana kazi tunaifanya na kazi hii haina mwisho. Na leo nilipofika sio kwamba sitafika tena. It's the time, siku nyingine tunaweza tukakutana tena hapa hapa kama tulivyokutana leo. Madini yatakuwa ya kutosha kama leo, yani zawadi kubwa niliwaletea, mzigo mkubwa, yani huo mkubwa sana, hujawahi kusikika hata Mtwara mjini, wanangu wote hawajawahi kusikia, wanakuja kusikia huko.
Hivi official Dogo Chidi, yani kumfuata na kupiga naye show, labda kama kuna mtu ambaye ana uhitaji wa show wa kupiga na yeye, anatakiwa ajiandae na pesa mingapi labda, au ajiandae na pesa ngapi kuweza kufuata wewe na kufanya naye show, kitu ambacho kitakuwa kiko kina ubora wake labda design fulani?
Kwa sasa hivi kwa lebo yangu niliyokuwa nayo na leji yangu ilivyopanda kwa sasa hivi, pesa inayotakiwa kwamba mtu mimi akinitaja kwenye show happy birthday nini nini, iwe show ya dakika 10, iwe show la lisaa, hajiandai tu na 300,000.
300,000.
Ya, kwa sasa 300,000 ya kibongo.
Kwa 300,000 ya kibongo? Yeah. Bana, 300,000 ya kibongo unampata Dogo Chidi popote pale alipo, na anakuja kupiga show na wewe kiroho safi kabisa, na kwa design ambayo wewe show yako unahitaji iwe na ukubwa. Haijalishi ni show ya dakika ngapi au haijalishi show ya risali ngapi, kila kitu kinakuwa kinakaa sawa kwa design KA design ambayo atakuja kufanyia bonge la show yako ambayo unaifanya. Bana, kiingilio watu wengi sana hawajaelewa. Tunaomba usainishe hili swala kwa upande wa kiingilio labda.
Kiingilio mtu mmoja shilingi 3,000, wawili 5,000. Ina maana wewe na rafiki yako mnaingia ndani kwa 5,000. Mtu mmoja shilingi 3,000. Ndogo sana, ndogo sana. Yeah.
Bana, sisi tuseme thanks sana kwa siku hii hapa leo kufika hapa ndani ya Newala Pazuri kuja kuenjoy na wewe burudani safi kabisa ya Singeli. Na siku leo naamini utakuwa hupo sana na upo kinoma noma kwa design fulani hivi.
Nipo. Yani wanangu, yani naombea wasiniangushe, ni waje wa kutosha, yani madini hapo ya kutosha.
Yeah.
Yeah, yani wanangu waje wa kutosha. Yani vibe ilikuwa la kutosha. Wanangu wenyewe wataenjoy na naamini tu wataenjoy kutokana wanangu wa Newala na wakubali.
Hivi ni show yako ipi ambayo ushawahi kuifanya na ikawa na mabadiliko makubwa sana au ikakupa energy ya wewe kuendelea kufanya show za sehemu tofauti, yani tunazungumzia location tofauti tofauti kama Newala na sehemu zingine kama hivyo? Yani sehemu gani ambayo ulishawahi kupiga show ambayo ukaona kabisa ina vibe na design ambayo hutaweza kuisahau?
Show kubwa nishawahi kupiga ni hiyo, sitakuja kuisahau kichwani mwangu. Kwa show hizi zote, show kubwa niliwahi kupiga pale Nangwanda Mtwara pale.
Yeah.
Show ya wasanii wakubwa tu, mimi nilikuwepo kwenye listi, niliwekwa na nilipiga show kubwa sana, ni watu walienjoy kutokana na watu walikuwa wanatoka mbali mbali. Yeah.
Bana, mimi niseme thanks sana Dogo Chidi, tukutane tena siku hii hapa leo jioni tuenjoy na vibe kutoka kwako. Au unasemaje?
Yeah.
Bana, tuko na Dogo Chidi ambaye siku leo ataweza kuperform au ataweza kufanya performance yake hapa ndani ya Newala Pazuri siku hii hapa leo. Tutaenjoy burudani nyingi sana kutoka kwake na tutaenjoy muziki mzuri wa Singeli kutoka kwake. Lakini siku leo ambacho naweza kukizungumza kwa upande wenu ni kuweza kufika location hii hapa mapema kabisa tuweze kuanza na burudani, na naamini siku leo hapa ndani naamini kabisa sehemu zitakuwa zimejaa. So wahi kufika location hii hapa uweze kupata burudani safi za Kisingeli kutoka kwa official Dogo Chidi. Siku leo tuweze kuenjoy naye kutoka pale Mtwara au vipi? Tuweze kuenjoy na burudani zake safi kabisa. Bwana, umetisha kinoma noma.